Hii Kenya hata wananchi waweke sufuria 10 kwa kichwa, minus kwenda kwa shamba, hakuna unga itashuka.
Tupush, tupush kabisa. Tunataka tupush kabisa. Tusukume kabisa. Ndio maisha ikue sawa.
What's up, what's up, good people? My name is Ian G and welcome to another episode of Vibes Mtaani nikiwa hapa CBD. The Wednesday maandamano that was called by the opposition leader Raila Amolo Odinga imeweza kuwa called off na nimeingia pale kwa street kwanza nijue watu wa biashara reaction yao ni gani. Kulikuwa na maandamano ilikuwa imesemekana itakuwa kesho, lakini imeweza kutolewa, wakasema it's a peaceful one. Wewe mwenyewe kama mfanyikazi unasikia vipi?
Nitaifurahia siku ya kesho na kwa Agwambo wamefanya vizuri sana juu wenye wamekufa ni maisha ya watu, kama ule mtoto wake ama kama mtoto wa mwanasiasa mwingine.
Nimesikia raha kwa sababu maandamano ambayo ni peaceful, ambayo sio ya kuiba. Sisi tunaweza tukafurahia kwa sababu maandamano ya vita itakuwa ni ya kuiba.
Cause hiyo maandamano pia ilikuwa inatu affect, tulikuwa tunakaa kwa hao, hatungetoka tukuje cause watu wengi walikuwa wanakaa kwa manyumba.
Tunaona ni kama mambo itakuwa poa juu tumeona hadi watu wameanza kurudi mjini na shughuli inatembea.
Kwa tunaomba kutoka nyuma Raila Amolo Odinga asimamishe hii maandamano. Aambie wananchi waende kwa shamba, juu chakula inatoka kwa shamba, itoki kwa maandamano. Hii Kenya hata wananchi waweke sufuria 10 kwa kichwa, minus kwenda kwa shamba, hakuna unga itashuka.
Kama sasa hivi tunabebanga town service 100. Mtu anakuja nakwambia mambo na 70, 50, na sisi wenyewe tuna mafuta yenyewe iko juu, sasa tunaumia.
Turudishie maisha chini. Hii sio kitu alituambia. Alituambia maisha ni bottom up, bottom up, lakini saizi kila kitu imepanda juu.
Tukisikia amesema hakuna maandamano, tunasema tu Mungu ambariki tu sana na aendelea tu kutujali venye ametujali hivyo sisi mahasara.
Juu furaha yetu ni wakipatana, si tuko sawa.